Hello.
Uko salama?
Niko salama.
Huu ni Hazo Classic kutoka upande wa 006, yani Titanic kule.
Yeah.
Jina lako linakala kisanii sanii mwana.
Yeah, mi ndo msanii Taita Taveta.
Wewe ni msanii Taita Taveta bro?
Yeah.
Utaita Taveta upande gani hapo?
Voi.
Asante sana. Mimi naitwa Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Mwakideu.
Oh.
Tuna
Unawakilisha mtaa gani wa Voi?
Nawakilisha mtaa wa Voi Mkwachuni.
Voi Mkwachuni kwa upande gani man? Mkwachuni si Mbololo hiyo?
Uko Kombololo, lakini sana sana huwa anaishi huko Voi.
Voi.
Sofia.
Voi wapi sasa?
Sofia.
Unaishi Sofia
Nilikuwa naishi huko lakini sasa hivi nilikuja Mombasa kupitia kazi ya muziki.
eh? Msanii naye pia uko na yani ona Sofia.
Umetoka Mkwachuni, umekwenda Sofia, sasa hivi uko Mombasa. Sasa hivi uko Mombasa kwa hivyo.
Yeah.
Sasa Mombasa wapi?
Jomvu.
Msanii wa gospel ama msanii wa weni hip hop ama ni msanii wa bongo flavor?
Tupe
Bongo Flavor.
bongo.
Tupe kidogo, tupe kidogo msanii, tupe kidogo msanii, tujue kwamba umeingia msanii Hazo.
Tupe, tupe, tupe.
Hazo Classic 006. Kama maua yamestawi, katupanga wawili tuwe sarafu duniani, ama niseme nipite nani? You're my sweet chocolate, kwenye penzi umenipa levo, kwenye baridi umenipa joto. Baby, tell me, mi amor.
Baby.
Ndio hiyo.
Baby.
Hiyo inaitwa Miamori hiyo eh?
Umerekodi? Mi amor.
Yeah, inaitwa Baby Tell Me.
Inaitwa Baby Tell Me.
Oh baby tell me.
Hazo Classic. Sasa bana, mbona unaingia katika penzi mita na naona wewe ni msanii, unaimba, uko Mombasa, umetoka Mkwachuni, umetoka Voi, Sofia, wewe ni mtu worldwide katika maeneo ya pwani kule. Sasa inakuwaje tena mtoto wa kike anakuumiza roho?
Yeah. Yeah, huyu msichana ananiumiza roho juu nampigia simu yangu hapokei. Unaona? Yeah.
Yuko wapi Sofia Mkwachuni ama yuko Jomvu?
Yuko Sagala.
Oh, sasa ni mtoto wa Sagala.
Yeah.
Mlikutania Mombasa, mlikutania Sofia Voi, mlikutania Sagala, Mkwachuni, mlikutania wapi mtu wangu?
Tulikutana online FB, nilikuwa nikiposti mavideo zangu hapo, sasa ndo akakuwa kinifollow, then ndo akakuwa kinichat.
Online. Okay.
Sasa nilivyomwona ni physically ikabidi nikafall in love kwake.
Unataka kutuambia kwamba huyu mtoto yeye ndo alikukatia, sio wewe ulimkatia?
Yeah.
Bas, nani alianza kuzungumza wa kwanza? Ni yeye?
Yeye ndo alianza kunichat.
So alianza kuchataje? Alikwambia nini?
Aliniambia, hey, vipi uko poa? Nikamwambia yeah, niko poa.
Alafu
Akasema angependa tujuane zaidi. Hapo ndo tukaanza kujuana zaidi. Akaniuliza kama niko na demu, ndo nikamwambia sasa sina, sasa na focus na muziki wangu.
Sasa
Ulikuwa huna ukweli ama ulimdanganya mani?
Ndo hivyo nilikuwa na focus na muziki mimi.
Ushai kumshikisha kutoka huko juu Sagala mpaka Voi ama ni kwa Facebook peke yake?
Tulikuwa tukicommunicate naye kwa Facebook peke yake.
Kwa hivyo hamjai kutana?
Hatujawahi kutana, ni ile tu yani nikimwambia kuje Voi, namwambia mpaka nikutumanie hata kama ni fair ukuje. Lakini ananiambia mimi siwezi kuja huko Voi, labda wewe unifuate mimi huko kwao.
Sagala.
Nifuate huko kwao.
Hivi ya mapenzi yenu ni kuanzia lini?
Ilianza 2023.
Tuseme 2 years.
Yeah.
Hamjaonana Sofia tu na Sagala hapo juu.
Yeah, nimekuwa nikimwambia nimtumanie fare aje. Juu mimi unajua sana sana muziki venye napiga, sipati time ya kuenda enda huko, unaona?
Uko busy sana.
Yaani time yangu mingi na spend kwa studio.
Kwa hivyo uko busy mbaya.
Uko busy mbaya.
Unataka kuniambia kwamba huyu mtoto kwa miaka 2 hajatoka Sagala kakanyaga Voi?
Yeah.
Hazo Classic unanimaliza wewe.
Yuko busy.
Hebu nikuulize.
Yeah.
Wewe hauwezi kupata 500 ukapanda bodaboda ukaenda Sagala Kirumbi wewe?
Unajua mimi nilimwambia hivyo lakini akasema yani tutakutana kwa njia. Sasa unajua mambo ya kukutana kwa njia hey, make sense. Nikamwambia atafute mahali place yenye tunaweza kutana na yeye. Unaona?
Sasa nataka tukutane kwa njia.
Sasa hebu nikuulize.
Unaona? Na mimi kama msanii mzima, watu wakikutana na mimi nikiwa kwa njia eti na kati ya demu, watanichukulia vipi? Na watu wananijua huko.
Kweli,
Superstar ukweli, Hazo Classic mwenyewe bana.
Watakudharau na haipendezi kabisa.
Watasema, yeah.
Huko Sagala Kirumba hakuna hoteli bwana mnaweza kutana ama hata kama Airbnb huko Sagala Kirumba?
Ai. Wapi?
Nilimuuliza lakini yeye akanirusha hivyo.
Ai.
Yaani nilikuwa naona kama anataka kula pesa yangu hivyo tu.
Sagala.
Ana miaka mingapi?
Sagala.
Na hii yuko na 24.
24 na wewe?
Mimi niko 23.
Ai.
23.
Bora nataka kuwa na kazi yako mkubwa nawe. Sasa
Sasa lakini wewe Hazo Classic unanimaliza wewe.
Sasa unajua ni pia mimi niko na biashara zangu zenye nafanya, unaona? Na hizo biashara mimi mwenyewe ndo nazi manage.
Biashara gani?
Kuna duka la boutique
Okay.
Wapi Voi?
huku Mombasa
Okay.
Oh.
na Mazeras.
Maduka mawili.
Yeah.
So hauwezi kupata time hata kidogo, hauna off hata siku moja.
Huwa anakuwaga na off, huwa nikienda kusalimia huko mamangu huko. Yeah.
Majina yako kamili ni nani?
Majina yangu naitwa Gift Mobili.
A Gift Mwabili.
Gift Mwabili.
Yeah.
Mwabili.
Yes.
Naulizaje miaka miwili huja give up bro?
Unajua nimekuwa, yani nataka nijue tu kwamba yuko na mimi ama yuko na mimi.
Ndio umesema kwamba umemind.
Na hii miaka,
Nilikuwa na mind lakini kulingana na venye ana behave sasa inabidi yani nishushe ile trust.
na nikuulize, hii miaka miwili we mwenyewe pia kwani umekaa tu peke yako tu bwana Mwabili superstar, Hazo Classic, wewe surely Jovu unavuruga, you know Voi unavuruga, Mbololo unavuruga, kuna vipulupulu chungu nzima kila mahali.
Yeah.
Unakuniambia umekaa tu ndee ukisubiri mtoto wa Sagala.
Unajua warembo ni wengi navuruga, lakini huyo demu ndo nilikuwa nimemchagua yani.
Wewe nikuulizaje Mwabili? Sasa uko na demu?
Hey.
Apart from wa Sagala.
Yeah, niko na demu.
Mombasa.
Sasa hivi yuko Makueni.
Huyo wa Makueni ushamuona?
Huyo Makueni nishaimuona. Huwa anamtumania fare, huwa anakuja hivyo. But
Oh, kwa hivyo kubla haza klama ishafanyika huyo Makueni.
sasa hii anasoma.
Wewe tumia lugha ya adabu na Mwabili. Mwabili lakini vipi? Wewe ni msanii bwana. Tumia lugha za kisanii.
Za majazi wewe.
Wewe tumia lugha.
Shamfanya nini?
Unajua usanii ni parables.
Yeah.
Apparatus.
Apparatus hapo ni alikuwa sawa.
Alikuwa sawa unamaanisha nini Mwabili?
Yaani mlitumia kinga.
Yeah.
Sasa mbona unataka kujua mambo ya Sagala na uko na demu tayari, mtoto wa Kikamba ukimtumia fare anakuja. So mbona unasumbuka na mtoto ambaye haujamuona for 2 years wa Sagala?
Sasa unajua kitu yenye nataka nijue, ile nataka nijue kama yuko na mimi ama hayupo na mimi.
Acha tumtafute. Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Clemens.
Clemens.
Anaitwa Clemens. Clemens nani?
Clemens na jina lingine hapo hata silikumbuki.
Sawa, tutamtafuta.
Ndo Clemens ndo.
Halo?
Clemens ndo huyo.
Yes.
Clemens vipi?
Nani huyo?
Ai Clemens pole pole nawe. Ai wataka utupige kwa simu Clemens. Huyu ni Emmanuel Mwashumbe na Alex Mwakideu kutoka Radio 47.
Ehe.
Habari?
Mzuri.
Habari ya Sagala.
Njema sijui yako.
Uko salama? Umechangamka, uko shambani ama uko nyumbani?
Shambani hapa.
Basi umesalimiwa dadangu Clemens nawe.
Haya.
Tumetumiwa SMS hapa katika studio. Mtu akasema tukusalimie sana.
Nani huyo?
Unamjua Mwamburi?
Mwamburi nani?
Anaita John Mwamburi.
Wacha we.
Amesema anakupenda John Mwamburi na amekumisi.
Bana.
Wacha we.
Huyo ndo shemeji yetu.
Kabisa.
Simjui mimi.
Awe kwenda acha kutuenjoy wewe.
Haumjui?
Haumjui aje wewe?
Ai.
Simjui nawe.
Acha kutuenjoy bwana.
Ai, wacha kutuenjoy nawe Clemens.
Ukweli.
Ai, si anasema hata mnaongea kwa simu kabisa.
Wewe ulituona tukiongea kwa simu.
Anasema mlikutana kwa Facebook.
Kwa Facebook.
Anakufollow kwa Facebook.
Unamjua?
Ai, labda hapo kwa friend kwa Facebook labda sisi kataa.
Okay, Okay, si jamaa lako.
Lakini namba yake sina.
Si boyfriend yako?
Hapana.
Kwani wewe umeolewa?
Hapana, niko kwetu.
Hauna boyfriend? Sikate bwana, ndo kune boyfriend.
Fulo na ose.
Hai.
Sikate bwana, sikate Clemens, ndo kune boyfriend.
Second kalia nao.
Sika kudikalia.
Ah, fulo, nakuoria fulo.
Kwagora fulo fulo.
Bwana.
Mwamburi si mndu wa Kongi.
Labda ni friend wa Facebook. Unajua friend wa Facebook ni wengi, siwezi kataa.
Basi yule ambaye mliwachana anaitwa nani?
Kitambo.
Yes.
Kitambo eh.
Kama miaka 5 hivi ama.
Ndio.
Huyo hata kama ni juzi ule mliachana juzi.
Alikuwa anaitwa Emmanuel.
Emmanuel Mwashumbe.
Emmanuel nani?
Ah, si Emmanuel Mwashumbe na jiji.
Emmanuel gani?
Maneno.
Emmanuel Maneno.
Maneno. Mliachana miaka 5 iliyopita. Sasa unatuambia Clemens leo mpaka miaka 5 hiyo yote hakujakuwa na mtu Clemens kweli?
Eh, bwana.
Miaka 5 hiyo hata hiyo Voi yote na Sagala hakuna mwanamume hata mmoja amekuzungumzisha Clemens.
Na kusimamishwa nasimamishwa sasa naona wote maembe.
Wote maembe.
Maembe kivipi? Maembe aje?
Haujakutana na avocado.
Bila saa zingine wajua unaona sasa huyu mwenye alikuchezea unapata huyo mwingine. Wajua ukivua kiatu tena urudie kuvaa, wajua ni kazi.
Kujaribu kukuunganisha na mtu tunamwaminia.
Kama nani hivyo?
Kuna kijana hapa ametoka Voi, ametoka Mbololo, tunamwaminia, unaweza kumkubali?
Sasa hii magonjwa mwingi mpaka tupimwe, nimjue vizuri.
Hai.
Unajua kijana anaitwa Hazo Classic ni msanii. Unampenda?
Ai.
Ai?
Wewe unamjuaje?
Ni kama friend wa Facebook hivyo, siwezi kataa.
Si jamaa lako?
Ya, ni friend.
Hamjatongozana?
Kutongozana ni jambo la kawaida tu kwa mtandao tu.
Kwa hivyo mmekatiana lakini si jamaa lako.
Tumekatiana sasa, wajua. Mwenda pole ajikwai.
Wampenda ama humpendi?
Mbona ukaniuliza hivyo?
Wamtaka ama haumtaki?
Wamtaka humtaki?
Yote majaliwa inshallah.
Wewe wacha uswahili mwingi wewe Clemens Majaliwa, sika wacha uswahili. Jibu maswali, wacha uswahili mwingi.
Wampenda ama humpendi?
Wamtaka ama humtaki?
Hii swali ni ngumu, kwani yeye amewajibu aje?
Wewe tujibu kwanza, alafu tutakwambia vile ametuambia.
Wewe Clemens.
Ai.
Ai nini?
Kwa hivyo kwa ufupi haumpendi.
Nampenda.
Wamtaka.
Biblia ilisema tupendane.
Achana Biblia wewe.
Wewe bwana, usingize Biblia kwa mambo bwana.
Wewe Clemens.
Clemens bwana wacha.
Yes.
Unataka Hazo Classic akuwe boyfriend wako ama hutaki?
Majaliwa kama Mwenyezi Mungu alipanga ni sawa.
Kwa sasa ni boyfriend wako?
Ni friend tu.
Si boyfriend. Bas, we Hazo Classic.
Bas.
Yeah.
Vipi wewe unasema uko na girlfriend na huyu girlfriend yuko single, wewe umekuwa ukijidate peke yako?
Wacha kujideti wewe nawe.
Huyo demu mwenyewe ndo alianza kumchat.
Hebu ongea na
Unaona?
Hebu ongea naye.
yeye, ongea na yeye, ongea na yeye.
Hello, hello Clement.
Naam, naam.
Vipi, uko poa?
Niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hivyo unaniambia hakuna boyfriend, mimi sio boyfriend yako.
Wewe sasa hii asubuhi umeniandikia text gani?
Nataka kujua, ndo mimi ndo nilikuwa nataka kujua.
Sisi tulikuwa tunapendana ama?
Sawa, unanitaka?
Ai, kukutaka.
Wewe nijibu swali, unanitaka? Mbona unasema huna boyfriend na mimi ni boyfriend yako?
Boyfriend yangu si ni wewe ama?
Mbona unataka kuleta mchezo?
Yaani wewe nikuulize swali, umefikiriaje mpaka kwa tumana namba yangu huko?
Mimi nilikuwa nataka kujua ukweli kwamba unanipenda, move on ni move on.
No. Sawa bana.
Wacha mambo ni sawa Clemens. A move on ama unampenda. Wacha mambo ni sawa.
Wamtaka? Haumchukii?
Simchukii, sasa nichukiaje binadamu mwenzangu na wewe?
Na si umesema mara ya mwisho ulikuwa na uhusiano ni 5 years ago na Emmanuel Manono.
Maneno Emmanuel maneno na wewe.
Maneno 5 years ago ndo alikuwa boyfriend wako wa mwisho.
Maneno.
Si umesema hivyo wewe? Na ukasema wengine wote wamekutongoza ni maembe.
Kwa hivyo Hazo Classic pia ni maembe.
Hapana.
Sasa yeye ni nini?
Wewe nikuulize aje?
Naam.
Mwisho umekuwa Voi lini wewe?
Januari.
Na mbona Hazo akwambia atafute maskani bezi mwende muingie mtulie mkutane Voi, utakuja Voi?
Nitakuja inshallah. Bora Mwenyezi Mungu atusaidie.
Ai, miaka 2 haujakuja kumuona Hazo, hamjaonana bado mko Facebook tu, kwa nini?
Ai, ni harakati za maisha. Saa zingine yeye anasema kuna kazi zake na mimi niko na kazi zangu. Unaona?
Wewe Clemens lakini ni mjuaji wewe.
We Hazo,
Kwa demkie.
Yes.
we mwenyewe Hazo,
Ai, wewe.
Yes.
umemsikia Clemens mwenyewe eh?
Yeah. Yeah.
Wewe umeamuaje wewe mwenyewe baada ya kumsikia Clemens?
Itabidi nistiki hapo kwake tu.
Usitike hapo kwake eh?
Yeah.
Kwa miaka mingine 2, si ndio?
Yeah.
Haya, kila laheri ndugu yangu.
Awaonane Clemens.
Naam.
Sumuone brother simpange date hapa. We Hazo Classic.
Yeah.
Uko tayari tayari? Hii weekend?
Hata akisema hata leo nitamtumia.
Wewe Clemens uko tayari lini?
Oh, hata kesho.
Hata kesho. Wewe na usikule fea ndugu yetu wewe.
Kukula ni kawaida.
We Clemens wacha hizo. Usikule fea.
Usikule fea ndugu yetu wewe Clemens. Wewe
Usikule fea wewe.
Wewe sikuoni vizuri wewe.
We nanio hazo?
Yes.
Mtumie ya kuja peke yake, sawa?
Wewe ni mjanja.
Sawa, alafu
Mtumie ya kuja tu peke yake afike tu.
Hapo.
Jamani, mna vituko.
We Clemens, utatumiwa ya kuja peke yake eh?
Naam. Ila kukunywa maji kwa gari.
We hazo.
Maji beba nawe hapo Kirumba.
Nitamtumania.
Usimpimie sana, mtumie kitu paka kunywa maji na nini na tambi hapo Voi.
Na korosho kidogo. Basi. We Clemens.
Sasa Clemens wataka nini? Wataka nini msanii ndio tayari.
We ukae tayari tayari, msanii anakusubiri Jomvu eh?
Sawa.
Haya.
Akutumeza nywele, umesonga nywele?
Mimi napenda kunyoa tu.
50 bob imekutosha hapo Sagala.
Akila mwajua leo. Akiadhani.
Shilingi 50 imekutosha wewe.
50 imekutosha hapo Sagala.
We Clemens.
No.
We mtarudisha ripoti hapa next week eh?
Sawa.
Sawa baba kaka zangu.
Okay.
Asante. Haya. Ndo penzi mita asubuhi ya leo.
Kwa mpigo.